Kwa majina naitwa Elvin Kilali, mwanafunzi kutoka shule ya Kamusinga AC. Nilisomea huko na niliperform vizuri, nilipata point 64. Shule walikuwa wameniita inaitwa Tabani Friends Tongaren na ni day scholar. Sasa kutoka huko kurudi nyumbani inahitaji pesa na wazazi wangu wenyewe hawajiwezi. Sasa nilisikia president anasema inafaa wanafunzi waende shule hata kama hauna kitu mwenyewe, nikaamua nijilete huku Chesamisi High School, na vile nimefika principal ameshughulikia uniform na nimeingia kwa darasa, namshukuru sana na naomba akaendelee kuwa na hiyo roho. Anataka nifanye kazi ya medicine nikiwa mkubwa ili pia mimi nikasaidia wenzangu.
Mimi grade 9 niliperform nikapata point 59, lakini unajua tu maisha nyumbani haikuwa mzuri, nilikuwa naishi na nyanya. Sasa nyanya angeweza kunisomesha shule, aliniita Kolanya. So nilikuwa nimedecide niende nilikuwa tu bodaboda, ndio mambo ya kusoma ilikuwa yani nimefika mwisho kabisa.
Huyu kijana anaitwa Oliver Wekesa, ni kijana amesomea Chesamisi Junior, shule yangu ya karibu hapa. Na huyu kijana amepita mtihani, amepata point 59. Na kwa vile huyu kijana anakaa na nyanya yake, baba yake ako Uganda, mama yake sijui mahali yako. Sasa nyanya yake ameshindwa kumfunza. Sasa nimeongea na principal, sisi kama chama, mimi kama chama ni ya bodaboda, principal wa Chesamisi High School akakubali kijana nimlete ajiunge na grade 10, na kijana nimemleta, wamemchukua. Huyu kijana ilikuwa ameanza pia anataka ajiunge na bodaboda, na nikasema huyu kijana angali mdogo sana, hii miaka yake haifai akimbize bodaboda, hana ID.
We are now doing 596 learners in grade 10, and those are the ones who have reported. I'm aware there were parents who have called here so that we are able to preserve their positions, their chances in school. We are going to preserve them. Based on presidential directive of picking learners from JSS in order that we have 100% transition, we are following that directive, and as at now, those two who have come have been admitted. Any other who will come, we are going to do exactly that, because we have to do what the president who have come have several challenges in fee payment and so on. We have accepted those who have come with minimal payment of fees. Some have paid half, others less than half, others a quarter. Very few have paid full fees, yes, but then as it is, because we understand where they're coming from, the challenges they are going through, we are ready to give them education.